Yes, ebana, kuelekea mchezo baina ya Simba Sports Club na Ruvu Shooting katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambao muda mfupi kutokea hivi sasa unakwenda kuanza. Kikosi cha klabu ya soka ya Simba kitawakosa nyota watatu baada ya kuenguliwa kikosini na kocha mkuu Pablo Franco Martin. Katika nyota ambao wameenguliwa kikosini ni Chama Clatous pamoja na Bernard Morison, lakini mwingine ni Chris Kope Mugalu. Taarifa ambayo nimeiona ama nimeipitia kupitia website ya Mwanaspoti imeeleza kwamba nyota hao watatu walikosekana mazoezi ya siku ya juzi, yani siku ya Alhamis, na hivyo ikapelekea mwalimu Pablo Franco Martin kuwaengua kikosini katika kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini ukipita katika peji ya Simba waliposti baadhi ya picha wachezaji wakiwa mazoezini akiwemo Henock Inonga Baka, Larry Bwalya, lakini pia kina Chama Clatous nao wakaweza kupostiwa. Lakini hayo yalikuwa ni mazoezi ya siku ya Jumatano na siku ya Alhamisi nyota huyo Bernard Morison, Clatous Chama pamoja na Mugalu hawakuonekana mazoezini bila sababu ya msingi, ndio maana kocha ameweza kuwaondoa kikosini. Changamoto inakuja, watu wengi wa Simba wanaonekana kuna stories nyingi ambazo zinacreatiwa kuhusiana na Chama, kuhusiana na Morison, lakini pia kuhusiana na kocha Pablo Franco Martin. Lakini at this time nafikiri kuna kipindi kigumu ambacho Simba wanapitia ambacho ni kumotivate wachezaji. Wametoka katika kombe la shirikisho, michezo mikubwa barani Afrika, dalili ya kupata ubingwa ni ndogo, lakini pia jinsi gani ambavyo wanaweza kuipigania klabu. Sasa hivi motivation ni ndogo, kwa hiyo ndio maana inawezekana changamoto kama hizi zinatokea. Lakini Simba imeenda sare michezo mitatu mfululizo mpaka hivi sasa, kuanzia sare ya Polisi Tanzania, ikaja sare dhidi ya Young Africans na sare dhidi ya Namungo. Kama wangefanikiwa kupata hizo alama 9 katika mechi tatu, ina maana wangepunguza gap dhidi ya Young Africans na mchezo mmoja ulikuwa ni dhidi ya Yanga. Kwa hiyo hivi sasa tunapozungumza ungekuta Simba ana gap la pointi 5, bado mechi 8, bado mechi 9, ina maana Simba angekuwa bado yuko vizuri katika kutafuta taji. Lakini hii mechi ambazo zinachukuliwa poa na jinsi gani ambavyo wachezaji wanakuwa hawako motivated katika kuelekea mchezo husika, nafikiri inaenda kucement Simba kuweza kukosa taji la ubingwa msimu huu. Nipe comment yako, wewe unazungumziaje nyota hawa kukosekana katika kikosi? Unahisi changamoto ziko upande gani?
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,